Imeelezwa kuwa tafiti zinaonyesha mabadiliko ya hali ya hewa hasa ongezeko la joto nchini yanaathiri wakina mama wajawazito, hali ambayo inasababisha mimba kuharibika au kuzaliwa watoto wakiwa wameshafariki, hivyo kutakiwa kuzingatia ushauri wa wataalamu. Hayo yamebainishwa na mratibu wa mradi wa Sauti Youth kutoka shirika la World Vision Tanzania wilayani Korogwe, Shukrani Dickson, kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake na kueleza kuwa mabadiliko hayo huathiri pia afya ya uzazi, mtoto na kuenea kwa magonjwa.
Afya ya wanawake na wasichana huathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu mabadiliko hayo huweza kuambatana na athari zinazohusiana na afya ya uzazi na mtoto. Na mabadiliko ya hali ya hewa yanaongeza kuenea kwa magonjwa yanayoenezwa na wadudu kama vile malaria, homa ya dengu na virusi vya Zika. Utafiti umeonyesha kuwa joto kali huongeza matukio ya watoto kuzaliwa wakiwa wamekufa.
Akiongea na wananchi wa Korogwe, mkuu wa wilaya hiyo Basila Mwanukuzi amesema ni kweli wanawake wajawazito huathirika na kushauri ipo njia ya kuwasaidia kuwaepusha na madhara wakati wa kujifungua, hasa kula viazi vitamu ambavyo vinasaidia mama mjamzito kuongeza damu.
Kwa Tanga reti ya, au kasi ya vifo vya mama na mtoto ambavyo vinatokana na kimsingi ni uvujaji damu mwingi wakati wa kujifungua. Tulipokuwa kule na mimi nikaweza kutoa ushauri ambao pia nataka nitumie hadhara hii kusema hapa, kwa sababu una manufaa mawili, una manufaa ya kiafya, lakini pia ni fursa ya biashara. Kuna zao linaitwa beetroot. Kiswahili tunasema kiazi sukari, sijui kiazi chekundu, nadhani mnakifahamu. Kinalimwa kwenye maeneo ya baridi, nadhani Lushoto wanalima. Hata hapa nimeelekeza maafisa ugani, maafisa kilimo waweze kutoa elimu kusaidia wakina mama ambao shughuli zao kubwa ni kilimo, waweze kujua wanalima nini na kwa wakati gani.
Hata hivyo, Beatrice Mgonja na Jenny Singano, wananchi wa wilayani Korogwe ambao ni wajasiriamali, wameiomba serikali ili kufanikisha hayo waongezwe mikopo na kutafutiwa masoko na halmashauri, kwani pesa wanayopewa haiwatoshelezi kuweza kuendeleza shughuli zao.
Tungeomba serikali itupe mkopo mkubwa kidogo, kwa sababu mkopo ambao tumepewa ni mdogo, na sisi kwenye kikundi tuko wanawake 30. Wanawake 30 kwa mkopo ambao tumepewa hautoshelezi.
Pia halmashauri tusaidie masoko, kwa sababu tunalima lakini soko hatuna. Kwa mfano kama sasa hivi tikiti hapo nimeshalima, lakini hata kuuza bado tunahangaika masoko, tikiti ishafikia kuuzwa lakini wateja hakuna. Hilo ndio changamoto ambayo tumeipata, na changamoto nyingine pia kwenye hasara, hatuna pa kuuzia, kwa maana tunauza tu kwa bei ndogo, kwa hiyo inakuwa ni shida kwetu sisi, changamoto tunazipata.
Katika sherehe hizo, idara mbalimbali za serikali wamelipongeza shirika la World Vision wilayani Korogwe kwa kusaidia shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo vikundi vya wanawake na vijana na kuwapa cheti cha pongezi.
Kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.